Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya fiqhi na bado tupo katika masharti ya kusihi ibada tukufu ya sala. Leo tutazungumza kuhusu al-awqat al-muharrama, nyakati zilizoharamishwa kutekeleza ibada ya sala. Ndugu zangu Waislamu, bila shaka kuna nyakati sheria ya Kiislamu imekataza ndani yake kutekeleza ibada tukufu ya sala. Haiwezi kusihi fiha as-salatu abada, haiwezi kusihi sala ndani yake. Ni sawa sala hii ikawa ni ya sunna au ikawa ni qadhaa unalipa, au ikiwa sala ya fardhi au sala yote ile. Na nyakati wenyewe ni hizi zifuatazo: waktu at-tulu', wakati wa kuanza kuchomoza kwa jua. Likijitokeza jua tu kidogo, basi haiwezi kusihi sala hatta tastakmila tulu'aha, mpaka jua likamilike kuchomoza kwake, yani jua lichomoze lote, uhakikishe jua limechomoza lote, sio sehemu ya jua au nusu yake. Hiyo ndiyo kauli yenye kutegemewa. Na wako waliosema kwamba hata tartafia qadara ramhi, mpaka liinuke kidogo, yani kwa dakika 12 takriban, kwa kauli yenye kutegemewa vile vile. Hiyo ndio wakati wa kwanza. Wakati wa pili, wakati zawal, wakati wa kutenguka, yani wakati wa jua likiwa istiwa shamsi fi kabadi sama, ilikuwa katikati ya mbingu. Sheria ya Kiislamu imekataza sana kusali mpaka wakati wa dhuhuri uingie kabisa, isipokuwa tu kuna mvulio uliovuliwa wa mkatazo wa sala ya Ijumaa, unaweza ukasali ikiwa ni wakati ni siku wa sala ya Ijumaa. Nyakati ya tatu, waktu alghurub, wakati wa kuzama kwa jua, hatta tastakmila ghurubaha, mpaka jua lote lizame lote kabisa. Kwa hivyo kinachoangaliwa hapa ni kule kuchomoza kwa jua lote au kuzama kwa jua lote, sio kufunikwa kwa miti au kwa majabali ikawa huoni, la, mpaka uone kama jua hili limezama lote, jua hili limechomoza lote. Na hii ni uthibitisho wa kauli yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusema la tusalli ba'da al-asr illa an kauli yake Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam asema thalathu sa'atin, nyakati tatu, kwa maana nyingine wa nyakati tatu, kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanhana an nusalli fihinna, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akitukataza kusali, kisha akazielezea au an naqbura fihinna mautana, au kuzika maiti zetu, akazielezea hina tatluu shams bazighatan hatta tartafi'a, pindi linapochomoza jua lote sehemu, yani mpaka linyanyuke lote. Wa hina yaqumu qaimu dhahira hata tamila shams, na wakati anaposimama anapoamka mwenye kulala kailula mpaka jua litenguke lote, yani jua lote Liingie wakati wa dhuhuri. Wa hatta tadhayifa ash-shamsu lilghurub hatta taghruba, mpaka jua liingie wakati wa kuzama, mpaka yani wakati wa jua linaanza kuzama mpaka lizame lote. Kwa hivyo hii ni hadithi sahih yenye kuthibitisha kwamba nyakati tatu hizi haifai kusali wala kuzika maiti zetu. Wallahu a'lamu ahkam.